الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Sifa zote kamilifu, waheshimiwa watukufu Islam, ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha mimi na wewe kuweza kuidiriki siku hii tukufu ambapo kuna maelfu na maelfu ya wanadamu walitamani na wao waweze kuidiriki siku hii ya leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha wachukua. Waheshimiwa watukufu Islam, nitazitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu aliyeumbwa na Raufu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema wataofuata mwenendo wa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallama hadi pale kiyama kitaposimama. Allahumma amin. Moja kwa moja tunaendelea au tunaingia ndani ya darsa letu la fiqhu. Darsa la fiqhi, sehemu ambayo tumesimamia ni katika zile sunna za nini, za sala watukufu Islam. Tuko katika kipengele cha 7 ambacho kinasema wad'u al-yadaini 'ala al-fakhadhaini fi at-tashahhudi. Wad'u al-yadaini 'ala al-fakhadhaini fi at-tashahhudi, kuweka mikono miwili ala al-fakhadhaini, kwenye mapaja mawili, fi tashahudi, wakati wa tashahud. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akiwa katika tashahud, naamini tashahud ni maarufu, wal maarufu la yu'arraf. Kikao cha tashahud nyote mnakifahamu. Alikuwa anachukua hii mikono yake miwili anaiweka Kwenye mapaja yake. Sawa watukufu wa Islam, yabsutu al-yusra madmumatun al-asabi' jihati al-qibla. Yabsutu al-yusra, huyu mkono wake wa kusoto alikuwa ana ufungua vidole vyake, si ndio? Aliviweka hapa kwenye mapaja. Mkono wa kusoto vidole vinakuwa vimenyooka, almadmumatu alasabi' jihati alqibla, alafu vinaelekea kibla. Manake vidole vyako vinakuwa kwenye mapaja yako, lakini mwelekeo wa kibla. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati wa tashahud. Sasa baadhi ya watu tashahudi zao mnachunguzana ndani ya sala, Sheikh. Kuna watu darsa linapoanza innal hamdalillah, Sheikh, mwachunguze sasa hao namna wanavyosali. Anaweza akakuwekea mtu vidole kwenye tashahudi, ukavitizama vidole vinaelekea kule Ruvumera Buyenzi na kibla kiko huku, wala hausiki. Sema huyu hajui vidole sehemu ambavyo vinastahiki vielekee anapokuwa kwenye tashahudi. Bora apoteze muda wake aende akajikalie tu mligala apige story, jana uliona machi Ballon d'Or ni ya fulani, vitu havina faida. Na Cristiano akibeba Ballon d'Or kuna chenye atakupa? Atasema kuna fanao mmoja Burundi anakuwa na nisifu mligala la kahawa, acha nimtumie basi hata kadola 100 aweke kastoke ndani kama Ramadhani, atakupa? Hakujua la hataki hata kujua, Sheikh. Aya ndio yatatufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kuna watu watatenda miongoni mwa matendo, lakini hiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakusanya yale matendo yao yote ayajalie kuwa mlima wa vumbi uliopeperushwa. Tamaki wajikute wako sifurun baina yadai Allah, mbele ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walisali si kama alivyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, kuna umuhimu watu tuwe tunafuata haya madarasa. Kuna umuhimu watu tutoe muda wetu tuwe tunakaa chini kusikiliza madarasa. Sikia, kisha wanatuambia qabidhal yumna illa sababa, mkono wake wa kusoto vidole vilikuwa vimenyooka, qabidhal yumna, lakini hivi vya kulia alipokuwa kwenye tashahud anavikunja, illa sababa. Asababa ni hichi kidole hichi, na Waarabu alikiitwa asababa kwa sababu ndo mara nyingi mtu anapomshutumu na kumtukana mtu mara nyingi anakuwa anamtenga nini? Anamtenga hichi kidole. Alikuwa anavikunja vidole vyake isipokuwa hichi kidole cha nini? Cha tashahud. Fa innahu yuharrikuha. Sikieni hadithi. Na hapa ndo tunapata faida ya kutikisa kidole ndani ya sala. Tutaonesha namna ya kutikisa kidole na watu wengi wanavyotikisa kidole leo. Fa innahu yuharrikuha, Mtume alikuwa anakitikisa tikisa kidole chake, yad'u biha fi tashahudi, kisha au fi tashahudihi, kisha anakuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala huku kidole alikitikisa wakati wa tashahudi. Tashahudi za leo tizameni, kuna mtu kidole chake kiko hivi, ye tikisa yake anakitikisa hivi papa, anarudi tena anakinyoosha, anarudi tena anakinyoosha. Huu wa kwanza. Kuna mwingine kidole chake yeye anakitikisa tikisa hivi, anabakia hivi anakitikisa kwenye tashahudi. Kuna mwingine kidole chake yeye usimwambie kutikisa, anabaki anakinyosha tu hivi hivi, wala hata kitikisa. Na hii kuna dalili ya kukinyosha hivi bila kukitikisa, kweli hatukatai. Lakini je, dalili za nguvu zinaonesha ipi ndiyo ya haki zaidi? Kuna mwingine kidole chake sa kutikisa ni hapa hapa tu kidogo kidogo tu. Mwingine anakitikisa, panapita hata sekonde nyingine ndio anakinyosha tena. Pakishapita muda tena anakitikisa, muda tena mwingine anakinyosha kama kinyoteri wa.
Kwa muda mrefu aliulizwa Sheikh Albani rahimahullah kuhusikana na hii hadithi taharruk. Kuna watu tunaona wakipiga hivi, kusema akitoe tena huku panapita hata sekunde 5 ndo anakirudisha hivi, anakileta tena hivi. Na kuna wengine tunaona wao wanafanya fanya mtoto wako hivi. Sheikh Albani akajibu akasema taharruk katika Kiarabu ni kufanya hivi, au wanaotikisa vidole vyao hivi wakati wa tashahudi au ndio wanakuwa walipatia zaidi. Wallahu a'la wa a'lam. Na zipo hadithi nyingine zinazoonyesha mtume alikuwa kidole chake kwenye tashahudi na kinyoosha, lakini baina ya hizi hadithi na hizi za wapi zina nguvu zaidi? Hizi hadithi za kutikisa kidole unabaki na kitikisa hivi ndo zina nguvu zaidi wakati wa tashahud, na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi anaposali. Ushahidi lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha jalasa fi salati. Hadithi ya Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie pamoja na babaye, anatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anapokuwa kwenye kikao ndani ya sala, wadaa yadaihi ala rukbataihi, alikuwa anaweka mikono yake miwili kwenye nini, vifuti vyake. Wa rafaa asba'ahu allati tali al-ibham, kisha ananyoosha kidole chake ambacho kinafata al-ibham. Ibham ni hichi kidole gumba. Sasa kidole chake kinafata kidole gumba, alikuwa anakinyoosha mtume. Kidole kipi? Ni hiki hapa. Ndio alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakinyoosha allati tali al-ibham fadaa biha, kisha anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana anataja ule utaji wa tashahudi ili hali iko ndani ya hiyo position. Rawahu Ahmad. Kipengele cha 8 na ndicho tutasimamishia leo insha Allah. Darasa la leo litakuwa lifupi kwa sababu hatujajisikia vizuri kiafya, na tutakuahidini ili darasa tunalisimamisha wiki ijayo. Tunazungumzia masala mazima ya swaumu, tunaingia darasa la swaumu, ila sala likitoka panaingia la zaka, tutaliacha wiki ijayo insha Allahu taala. Tunazungumzia masala mazima ya swaumu, nguzo zake, vitenguzi vya swaumu. Alafu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bimashiatillahi taala tutarejelea ili darasa nafasi ambapo tumesimamia. Kipengele cha mwisho kwa kumalizia, watukufu wa Islam, mujafatun dhira'aihi an janbaihi wa batnihi an fakhadhaihi fi sujud. Mujafatun dhira'aihi an janbaihi wa batnihi an fakhadhaihi fi sujud. Mujafatun dhira'aihi, Dhiraa, mnajua dhiraa? Dhiraa, hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema dhiraa ni kuanzia hapa mpaka hapa, kwa sababu mtume alipokuwa anasema ile hadithi ya inna rabbuna yanzilu ila samai dunya hina yabqa thuluthu layli al-akhir, Mwenyezi Mungu anateremka kwenye mbingu ya dunia pindi inapofika sehemu ya tatu ya usiku. Mtume akasema wayaqul, kisha Rabbul Izzati wal Jalal anasema man yad'uni, sio hiyo. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha taqarraba al-abdu ilayya shibran, ataponijongelea mwanadamu kwa shibri moja. Shibri akaonesha kiasi cha nini? Shibri moja, maana sawa sawa na kitanga chako cha mkono. Taqarrabtu ilayhi dhiraa, Mwenyezi Mungu anasema ukimsogelea Allah kwa shibri moja, bi maana ukijikurubisha kwa Mola wako Mwenyezi Mungu, wewe ulijisogeza kwa shibri, taqarrabtu ilayhi dhiraa, Mwenyezi Mungu atajisogeza kwa dhiraa moja. Bimaana kadiri unavyotenda ya kheri kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ndivyo Mwenyezi Mungu anajisogeza kuwa karibu nawe kwa kukusaidia katika mambo yako. Mtume akaonesha dhiraa kuanzia hapa hadi hapa, si ndio jamani? Sasa hichi kipengele kinasema mujafatun dhira'aihi. Mujafatun manake ni kuweka mbali. Baada mtume alipokuwa kwenye nini, kwenye sijida, maksudio ya kusijida, Alikuwa hii dhiraa yake anaiweka mbali. Na hapa tunapata mafunzo watukufu wa Islam. Hapa tunapata mafunzo wakati wa kusujudu, mujafatu dhira'aihi an janbaihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaweka hivi, alikuwa anaweka dhira'aihi hivi, dhiraa zake za mkono wakati wa kusujudu mbali. Bimaana alipokuwa akienda kwenye kusujudu, hivi vitanda vya mkono aviweka karibu na kichwa chake, anaviweka huku mbali, si ndio jamani? Hivi ndivyo alivyokuwa anasujudu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna baadhi ya watu hadahumullah, Mwenyezi Mungu awaongoze, wanapokuwa kwenye sijida unamkuta mtu hii mikono yake inakuwa iko hapa karibu na kichwa chake. Hayo ni makosa. Hivi vitanda dhiraa zako ukiwa kwenye sijida lazima uviweke nini? Uviweke sehemu ya mbali. Ndivyo hadithi inavyosema. Wa batnihi an fakhadhaihi fi sujud, na tumbo lake an fakhadhaihi fi sujud, alikuwa analiweka tumbo lake mbali vile vile na haya mapaja yake. Maanake unapokwenda kusujudu, ili tumbo lisigusane na haya mapaja yako, pawe distance entre ya tumbo na mapaja, sawa? Bimaana tumbo lisisogelee mpaka likabana mapaja. Mtu anajikunja hivi, unakutana tumbo lishagusa hapa, anasujudia hapa. Hapana, penye alikuwa anasujudia Mtume, baina ya hiyo sehemu mapaja yake na tumbo palikuwa panakuwa ka distance, na hii mikono yake palikuwa anaipanua panakuwa vile vile distance, upana wa tukufu Islamu. Baada ya hapo fi sujud, wakati wa kusujudu, ushahidi wa hayo li hadithi Ibni Buhaina fi sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa hayo ni hadithi ya Ibni Buhaina katika sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikia hadithi nasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha salla, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu pindi anaposali, faraja baina yadaihi, alikuwa ana faraja bimaana wasaa, alikuwa anapanua baina ya mikono yake miwili, hata yabdua bayadu ibtaihi, alikuwa anapanua mikono yake miwili hata yabdua, hadi inadhihirika bayadu ibtaihi, weupe wa kwapa zake. Hii ni dalili ya kuonyesha alikuwa anafanya nini? Mikono yake anaiachilia distance, kwa sababu akiibana hivi hauwezi kuona huku. Ndio maana hadithi nakwambia alikuwa anapanua mikono yake hadi weupe wa kwapa zake sallallahu alayhi wasallama unaonekana. Kisha baada ya hapo, watukufu Islam, muttafaqun alayhi, hii hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari kadhalika na Imam Muslim. Wa fi hadithi Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, na kuna hadithi nyingine ya Abu Humaid as-Sa'idi, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallama, katika sifa ya sala ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema thumma sajada, kisha mtume alikuwa anatoka kule kusimama, sami Allahu liman hamida, anasujudu, fa amkana anfahu, kisha anawezesha pua lake, wa jubhatahu, na papa lake la uso, wa naha yadaihi, kisha anapanua mikono yake. Alikuwa anasujudu, anawezesha hii pua na papa la uso inagusi chini.
Manake alikuwa kwenye sijida, pua la Mtume alayhi salatu wassalam na papa lake la uso vilikuwa vinagusi chini kwenye tapii. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, wanaha yadaihi an janbaihi, kisha anapanua, naha, anapanua mikono yake miwili, an janbaihi, na kuwa pembezoni na mwingine unakuwa pembezoni. Wa wadaa kafaihi hadhwa mankibaihi, na hivi viganja vyake alikuwa anavipanua, lakini vilikuwa kadiri na mabega yake. Maana yake wakati anasujudu, jambo la kwanza Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anawezesha ili pua igusi tapii na ili papa la uso ligusi tapii. Hivyo viwili vikishagusi tapii, anapanua mikono yake. Hii mikono kadiri anaipanua inakuwa sawa na nini? Kwenye distance moja na nini? Na mabega yake. Sio mipanoko ukusha kwa mkichwa mezidi au mipanoko, hapana. Inapaswa kadiri na nini? Iwe sawa sawa na mabega. Hivyo ndivyo alisujudu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu watukufu Islam, wakati wa kusujudu unamkuta Muislamu anasujudu pua haligusi chini, pua halifiki chini. Na katika hadithi ambazo tumesoma siku zilizopita, Mtume alayhi salatu wasallam alitutajia vitu ambavyo vinastahiki kufika chini wakati wa nini? Wa sijida, viungo saba. Miongoni mwa hivyo viungo Mtume ameashiria pua na papa la uso, ili yote igusi chini kwenye sijida. Sasa ukisujudu huku pua kaliacha likawa hewani, elewa kwamba sijida yako bado unasujudu kimakosa. Baada ya hapo, watukufu Islam, rawahu Abu Daud wa fi lafzi lahu, na kuna matamshi mengine ya Imam Abu Daud inasema wa idha sajada, na alikuwa anaposujudu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faraja baina fakhadaihi, alikuwa anaweka distance baina ya mapaja yake, ghaira hamil. Hapa ndo nataka mnifuate vizuri, ghairi hamil. Kina dada hapo mpafate vizuri, kwa sababu hichi ni kipengele ambacho kinawagusi wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anapokuwa kwenye nini, idha sajada, anaposujudu, faraja baina fakhadhaihi, alikuwa anapanua baina ya mapaja yake. Manake mapaja unapokuwa kwenye kusujudu mapaja yasibanani. Juu kuna mtu mwingine unaona gisi miguu imebanana hivi, anataka gisi miguu yake imebanana na kusijida ibaki vile vile, amebananisha miguu. Faraja, Mtume alikuwa anapanua miguu yake kidogo baina nini, isipokuwa sikia hadithi nakuja kuchambua kwa yule mtu ambaye labda yuko na ujauzito, mtu ambaye yuko na ujauzito ndani ya tumbo lake. Kuna mtu kina dada au wanawake, unamkuta yeye yuko na ujauzito. Sasa kadiri na ujauzito utavyokurahisishia wewe mwanamke wa Kiislamu, ndivyo usujudu. Ukiona kwamba kubananisha kwako miguu kutakuwa ni afdal kwako kutokana na ujauzito wako, hautapata tabu, ndo bora kuliko kuiachilia. Hapo sheria inakwambia bananishi. Na ukiona kwamba kuachilia kwako miguu kaiachia distance baina ya miguu yako ndo bora kwako kuliko kuibananisha, achilia miguu yako. Bimaana sheria kwa mtu mwenye ujauzito ilimwekea uwazi atembelee na kile ambacho kitakuwa chepesi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, bu'ithtu muyassirina, nimetumwa nije kufanya nini? Wepesi, wala sikutumwa kuja kuwekea watu nini? Uzito. Watukufu Islam, kiukweli leo ilikuwa tuanze kipengele kingine, makuruhatu swala, lakini insha Allahu taala hichi kipengele tutakisoma baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivi tunaanza na darsa insha Allahu taala ambalo litaambatana na masala mazima ya swaumu, kwa sababu Wengi tunafunga lakini hatujui vitenguzi vya swaumu, hatujui faida za swaumu, hatujui ni mambo gani anastahiki Muislamu ayatende katika nini, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au pindi anapokuwa kwenye swaumu yake. Na ndiye maana inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani maulizo yanakuwa mengi. Unaona mtu anakujia anakwambia, sasa shekhe, mimi nimeolewa, niko na mme wangu, alafu tukafanya ibada ya ndoa, lakini tulirudi kulala tukuoga, tukajikuta tunaamka asubuhi alfajiri imeshaingia. Wengi katika Waislamu hawajui. Mwingine anakuambia shekhe, mimi nimelala niko mswaumu nikajiotea, sasa nitaendelea na swaumu au nitafika nafungua? Hayo tutakuja kuyajua insha Allahu taala kwenye madarasa yajayo biidhnillahi taala. Tunamwomba Allah subhanahu.
Nilikuwa naulizia hapo kwenye kusujudu, nimezungumzia faida upande wa mama mwenye mimba, lakini wa baba wengine mashallah na kitambi.
Masha Allah.
Alafu sehemu nyingine pia tunapokuwa katika safa, kuna wakati mwingine tunakuwa tumebanana kiasi kwamba ule.
Banana. Natoa tanbihi jamani, Sheikh ananikumbusha masala mazuri sana. Wakati wa kusujudu tulipata faida kwamba Mtume alikuwa anaweka dhiraa zake huku hadi weupe wa kwapa zake unadhihirika. Sasa tukua kwenye safa vipi? Tukisema kila mmoja aweke huku sitakuwa ni vurugu. Haitowezekana kiukweli. Haiwezi. Wewe ukitaka uwe hivi na mwenzako awe hivi, Sheikh, hapo tutavurugana. Kwenye swafa tuweke kila mtu kadiri na sawa sawa yake. Hapo unaona hapa ndo sawa yangu sujudu. Lakini utaposali peke yako, ukisali sala yako peke yako, jitahidi kwenye kusujudu hizi sifa uzitekeleze. Vile vile anatushtua jambo lingine lizuri. Kuna tulizungumzia kuhusiana na wanawake wajawazito. Kuna wanamume sio wajawazito, lakini Mwenyezi Mungu aliwabariki tumbo. Wapo shekhe, unaona mwanaume kuna tumbo linateremka mpaka kwenye mapacha. Na Umar bin al-Khattab alikuwa anawapiga fimbo watu wa matumbo makubwa, alikuwa anawapiga fimbo mtumbo zao. Anasema mwaminifu hastahili kuwa na kitumbo kikubwa. Mwaminifu mara kwa mara anafunga, mara kwa mara ni swaumu, akila hali sana. Dalili ya watu wa matumbo makubwa sio wote, lakini dalili ya watu wa matumbo makubwa wezi, mali zote haramu halali. Ndio maana mwaminifu anapasha control tumbo lake. Anasema huyu mtu amebarikiwa yuko na tumbo likubwa, akenda kusujudu panakuwa uzito, atafanya aje? Anaona kama panakuwa uzito kwake. Huyu kiukweli sheria inamruhusu aweke asali sawa na uwezo wake. Wattaqullaha mastata, ndo aya inasema mcheni Mwenyezi Mungu kadiri na uwezo wenu. Sasa unaona kama mkisema nifanye gisi mtume alikuwa kutokana na tumbo langu litanikoroga. Lakini vile vile wallahi kuna watu wana matumbo makubwa ni wacha Mungu, Sheikh. Wacha Mungu ndo qadar Allah, Mungu aliwajalia. Sio kila mtu mwenye tumbo likubwa eti ni alama anakula halali na haramu, hapana. Kuna watu wana matumbo lakini watu wema. Naam.
Sheikh, swali ni moja tu.
Naam.
Yaani kuna hikma gani Mtume sallallahu alaihi wasallam yaani awaharamishie watu ambao kwanza swaumu ya Shaabani mwanzo mpaka labda katikati imani kapanda na nini, anataka Mtume akamwambia la tasum madamu ishafika katikati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna hikma gani hapo?
Wallahi sijui Sheikh wangu. Anauliza ulizo lizuri. Kuna hikma gani mtume awakatazi hao wenyewe walikuwa hawajafunga Shaabani? Tukigawa tu mwezi, kama ulikuwa hujafunga we basi usifunge. Kwa nini? Sijui Sheikh wangu. Labda tukipata faida inshallah darasa zijazo tutakuja tuizungumzie insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Nilikuwa na swali.